Nako katika nchi jirani ya Kenya, Rais William Ruto wa taifa hilo ameagiza kuendelea kufungwa kwa shule zote nchini humo hadi pale ambapo serikali itaona tishio la mafuriko yanayosababishwa na mvua zinazoendelea itakapokuwa limeisha. Rais Ruto ametoa maagizo hayo leo katika hotuba yake kwa taifa katika wakati ambapo Wakenya wanapitia wakati mgumu kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, kama ambavyo inaonekana kwenye taarifa hii. Katika hotuba yake kwa taifa ambayo ametoa, ilitoa takwimu zilizoonyesha kwamba watu 210 wamekufa kufikia leo na kwamba inaonekana hali hii mbaya itaendelea kutokana na mwenendo wa hali ya hewa. Rais huyo alisema mvua hizi na maafa zilizosababisha vifo zinatokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kwamba hatua za muda mfupi na wakati zitahusu kuhamisha watu kwenye maeneo hatarishi, kutoa taarifa muhimu haraka, lakini za muda mrefu zinahitaji hatua za kimkakati kama kupanda miti bilioni 15 na kutunza mazingira. Na sasa hebu tuungane na mwandishi wa habari kutoka nchini humo Edwin Kegoli ambaye anatujuza zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea katika taifa hilo. Edwin Kegoli, karibu sana. Na kwanza poleni na mafuriko yanayoendelea. Kuna taarifa zozote mpya ambazo zimetoka kuhusu kimbunga Hidaya ambacho kinatabiriwa kupiga pwani ya Kenya hii leo?
Asante Goodluck. Na habari yetu hapa Kenya ni kwamba bado tunakumbana na hali ya mafuriko na vilevile kuna tahadhari ambayo imetolewa na serikali inaendelea kushughulikia ya kimbunga Hidaya ambacho inasemekana kwamba kitapiga pwani yetu ya Kenya na vilevile katika pwani ya Tanzania.
Na hakuna hatua zozote kwa sababu tumesikia rais hapo ametangaza shule kufungwa kutokana na mafuriko. Je, ni hatua zipi ambazo serikali imewatangazia kuhusiana na tahadhari hii ya kimbunga Hidaya?
Naam, Goodluck. Hapo awali shule ilikuwa imekadiriwa kufunguka tarehe 28 mwezi wa 4, lakini Wizara ya Elimu iliweza kurejesha tarehe ya kufungua shule hadi tarehe 6 mwezi wa 5. Lakini sasa kulingana na taarifa ambayo Rais William Ruto ametoa hii leo ni kwamba shule zinaendelea kufungwa hadi wakati ambapo hali ya kimazingira itakuwa sawa, hali ya mvua itakuwa imerudi chini na itakuwa salama kwa wanafunzi kurudi shule. Na vile vile hali hii imewezeshwa na utabiri wa kimbunga cha Hidaya ambayo inasemekana kwamba kitakuja na mvua kali yenye mawimbi baharini na vile vile upepo mkali ambao itakuwa ni hatari kubwa kwa usalama wa binadamu. Katika zile utabiri ambayo ilikuwa inatolewa hapo jana ni kwamba kimbunga hiki cha Hidaya kinasemekana kuwa kitakuwa kinakimbia kwa kasi ikikaribiana na kama vile 80 kilometers per hour katika pwani. Hii ni kwamba kimbunga hiki kitakuja na makali si haba, na tahadhari imetolewa kwa umma kuweza kuchukua maanani, na vile vile tutasubiri kuona hali ikirudi kawaida na wanafunzi kurejea shule.
Sawa sawa, tukiachana hili la kimbunga, mmekuwa mkikabiliwa na changamoto kubwa ya mafuriko na mvua zimenyesha zikasababisha pia mabwawa 178 hivi kwa mujibu wa taarifa ya rais ya maji kufurika na kuleta madhara. Wananchi ambao wanaishi katika maeneo hayo, kwa mfano maeneo ya kule Mathare na maeneo mengine ambayo tumeona hata watu wakipoteza maisha yao, ni msaada gani ambao serikali imekuwa ikitoa kwa wananchi hao?
Naam, Goodluck. Tumekadiria hasara kubwa na ukiangalia vile takwimu zimekuwa zikitolewa na serikali ni kwamba tunakaribia watu 200 ambao wameaga katika athari hizi za mvua na mafuriko, na vifo hivi vimetokea katika sehemu mbalimbali, na ukitazama katika vitongoji kama vile Mathare, kama vile Mukuru kwa Reuben, unapata kwamba maafa katika vitongoji hivi ni makubwa zaidi. Unapata kwamba usiku kama watu wanalala, unapata maji imeingia kwa nyumba na imeanza kubeba watu. Kuna mwingine alikuwa anahadithia kwamba saa 9 usiku wakati maji yalijaa ghafla, aliweza kujipata akiwa katika paa la nyumba. So alikuwa anashukuru Maulana kwa kuweza kunusurika katika mkasa huo. Na maeneo haya, mafuriko haya na Yanawezeshwa na vitu kadhaa ikiwemo kukosa hali ya water drainage ile ambayo ni dhabiti, na vilevile wakati watu ambao wanatembea na wanakosa kuzingatia usafi wa mazingira, wanatupa chupa, karatasi ambazo zinaenda katika njia za kuteremsha maji ama ku drain water.
Ndio.
Unapata kwamba hizo njia zinajaa uchafu ambao unazuia maji kuweza kutiririka kwa njia ambayo inastahili, na hivi kwamba wakati maji yanajaa zaidi yanaingia katika manyumba. Na serikali imeendelea kutoa msaada wa vyakula na vilevile mablanketi na camp ama zile tent katika baadhi ya shule ambazo serikali imetenga ili wananchi ambao wameathirika katika maswala haya wanaweza pelekwa katika maeneo ambayo ni safe ambayo wataweza kupata msaada hadi wakati ambapo hali itatulia. Na mwisho, ndugu yangu Goodluck, ni kwamba katika maswala haya unapata kwamba wananchi baadhi yao wanasema kwamba tukisonga katika maeneo ambayo tunaishi tutaenda wapi na nani atatusimamia katika gharama ya kusonga, kwa maana wanaona kwamba wakitoka katika makazi yao halisi itawagharimu kuweza kusonga katika maeneo mengine, na hii ni swala ambalo tunalitazamia.
Ndio. Sawa. Nakushukuru sana Edwin Kegoli. Na hapo ulipo vipi? Hali ikoje bwana?
Tuko shwari, tunaendelea kuangalia jinsi hali, na vile vile na wenzangu wa Tanzania tuko pamoja katika mambo ya suala la Hidaya, kwa maana sasa kulingana na takwimu ambazo zimetolewa kutoka saa hii Kenya.
Asante. Asante sana. Asante. Tunakushukuru sana, asante sana. Ni Edwin Kegoli, mwandishi wa habari huko nchini Kenya.